Jambo wandugu wapenzi, Yoane 10:40 hata 42 inasema, na alikwenda tena ngambo ya Yordani hata pahali Yoane alipobatiza kwanza, akakaa kule. Watu wengi wakamukwendea wakasema, Yoane hakufanya hata alama moja, lakini maneno yote Yoane aliyosema katika habari za mtu huyu yalikuwa kweli, na wengi walimwamini kule. Safari hii ya tatu imekamilika, safari ambayo walijaribu kumupiga na mawe, lakini haikuwa mapenzi ya Mungu yeye afe kwa mawe. Musalaba ulikuwa mbele yake kwa safari ya nne, ndiyo safari ya mwisho. Bwana alirudia pahali alipoanza utumishi wake kwa ngambo ya Yordani. Sura hii ilianza na mchungaji mwema ambaye angeutoa uzima wake. Inatimizwa na mchungaji mkubwa anayewalinda kondoo zake waliokusanyika kwake. Walikumbuka maneno ya Yoane Mbatizaji. Yoane alikwisha kufa, lakini yote aliyoyasema juu ya Bwana yalikuwa kweli. Sawa na Bwana alisema juu yake, hakuna nabii mkubwa kuliko yeye. Sasa mawazo. Tutakapoondoka katika ulimwengu huu, je, ushuhuda wetu utaendelea kuwasema na wengine? Tuwe waaminifu kama Yoane katika kusema kweli juu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.